Media, Adam POTY. Mambo vipi?
Safi tu.
Karibu katika Jesalu Media na hii ni Bonga na Brother Jesalu. Bonga na Brother Steve.
Nashukuru, nashukuru Bwana Steve au Jesalu Media, nipo katika studio zako siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Ya, kuna mambo muhimu ambayo tutashirikishana pamoja na watazamaji ambao wanatazama katika TV ya Jesalu Media.
Au sio? Waambie watazamaji kwamba ni kipi kilichokuleta Jesalu Media na wewe ni nani hasa?
Ya, asante. Mimi kilichonileta katika Jesalu Media, Jesalu TV na katika kipindi hiki cha Bonga the Brothers 5.
Bonga na Brother Steve.
Bonga na Brother Steve, asante.
Yeah.
Mimi kuna mambo mawili muhimu ambayo nimekuja nayo katika studio hii ya Jesalu Media au Jesalu TV. Ya muhimu kabisa, mimi ni msanii na ninafanya sanaa ya muziki. Ndio maana nikaja katika studio yako kwa ajili ya kushirikishana jambo hili na watazamaji pamoja na Bwana Steve.
Sawa sawa. Unafanya mziki wa aina gani?
Na muziki bila kuchelewa, muziki naofanya mimi ni muziki wa singeli.
Kwa nini umeamua kufanya singeli hali ya kuwa miziki ipo aina nyingi sana, kuna gospel, kuna hip hop, kuna vitu gani gani kibao. Why umechagua singeli?
Ya mimi kabisa singeli mpaka nimeamua kufanya, kuna vitu ambavyo nimeviona vinanifaa kwangu, na pia kama mimi kama msanii nimeangalia. Kwa sasa hivi muziki wa singeli nimeona waliutafsiri kwa maneno tofauti tofauti, nimesikia watu wanaongea maneno tofauti tofauti, lakini mimi nimeamua kuimba muziki wa singeli. Cha kwanza, mimi kama mimi nafanya muziki, lakini katika muziki wangu sina management. Alafu nimeangalia katika muziki ambaye ni rahisi na haina gharama kubwa ni singeli.
Oh.
Ya, ndio maana nikaamua kufanya muziki.
Kwa hiyo umefanya singeli kwa sababu haina gharama kubwa.
Haina gharama kubwa na pia inafanya unajulikana kwa haraka kuliko miziki mingine.
Sawa sawa. Hii ni Bonga na Brother Steve na mimi ni Steven Jesalu, niko na Adam hapa kama kawaida, mkali wa singeli anayekuja sasa, kizazi kipya au niseme upcoming.
Ya.
Adam,
Naam.
umesema kwamba umeamua kufanya singeli kwa sababu za namna ya kuweza kumanage muziki wako.
Ya.
Ukifanya singeli ni rahisi, si ndio?
Ndio.
Mimi nilitaka nikuulize hivi ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye sanaa yako kubwa hasa?
Sawa. La, changamoto zipo nyingi kwa upande, kwa mfano kwa mziki naofanya. Cha kwanza mziki wetu huwa unadharaulika sana. Na pia kwa maneno, ukisikia maneno ambayo yanaongelewa sometimes unaweza ukakuta unavunjika moyo. Na pia kingine kwamba unakosa management ya haraka kwa sababu unavyoonekana mziki wetu. Huwa wengi wanaotafsiri mziki wa singeli ni wa kiume.
Wewe umeanza sanaa kwa muda gani?
Sanaa mimi nimeanza na kama miaka 2 sasa hivi.
Miaka miwili. Unaona mafao gani, yani kitu gani yani unachokiona kwenye muziki?
Sanaa kwa upande mwingine naweza kusema sanaa ni ajira. Na kwa sanaa yangu japokuwa bado, lakini nimepata mafao baadhi baada ya
Sasa wewe ulijuaje kama una kipaji cha kuimba?
kipaji hiki bwana. Yani kabla ya kuingia kwenye sanaa mimi nilikuwa nafanya vitu vingine, sanaa aina nyingine, nilikuwa nafanya uigizaji. Lakini katika uigizaji hiyo kuna siku ambayo ni katika mazoezi nikapewa kwamba kipande mimi nionekane kama mwimbaji. Lakini katika kuimba pale watu baada ya kutoka katika kipande kile cha sanaa ya uigizaji, watu wakaniambia najua kuimba, najua kuimba, najua kuimba, najua kuimba. Nikaanza kuimba mziki. Lakini katika kuimba mziki huo nilikuwa naimba kawaida kwamba nawaimbia tu wadau wadau. Mwisho wa siku nikapata rafiki yangu mmoja ambaye brother yake alikuwa ni producer. Akanipeleka studio, nikarekodi nyimbo moja. Baada hapo ni safari ikaanzia hapo.
Kwa hiyo safari ikaanzia hapo sasa, ukahamisha mawazo kwenye movie, ukahamia kwenye music.
Ya.
Sawa sawa. Sasa bila kupoteza muda sana,
Naam.
umesema kwamba uliweza kuambiwa na watu na nini vitu kama hivyo, na wewe mwenyewe ukaanza ukaona kitu ndani yako. Kabla hatujaweza kwenda kuisikiliza au kuitazama hiyo nyimbo, kwanza ni video au ni audio?
Video ni na sorry. Kwa sasa hivi nimetoa audio, bado sijatoa video.
Video tuitazamie lini labda au mwaka gani?
Video tuitazamie siku, so siwezi kutaja ni siku gani, lakini tukae tayari kwa ajili ya kuipata video yetu.
Au sio? Wanasema msanii ni kioo cha jamii, si ndio? Una mambo gani mawili ya kuweza kuielimisha jamii au kuieleza jamii kupitia Jesalu Media saizi? Mawili tu.
Mambo mawili, jambo la kwanza ni kwamba kwanza msanii huwa tunatamka au tunafanya vitu ambavyo vipo katika jamii.
Yaani kwamba ina maana katika muziki wangu kuna maneno ambayo nitayaimba. Yale maneno ambayo nitayaimba yapo katika jamii. Na katika maneno hayo yapo mengi, kutendwa, kuna labda kuna issue, labda kuna mtu alifanya kitu fulani, kuna mtu alifanya kitu fulani, na pia kuna mapenzi ndani yake. Mapenzi labda yanaumiza, mapenzi hivi, tujifunze hivi na hivi. Kwa hiyo ipo hivyo yani. Kuna vitu ambavyo mkiviimba au mkivisikiliza vitakuwa vinaelimisha.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, mimi nimekuelewa sana, labda nisikuchoshe sana.
Naam.
Mtazamaji wa Jesalu Online TV, mimi naitwa Steven Jesalu na hii ni Jesalu Media na kipindi hewani ni Bonga na Brother Steve. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo niko na Mr. Adam hapa ambaye yeye ni msanii wa Singeli na tupo tunapiga story mbili tatu ili tuangalie jinsi gani muziki unaweza ukapiga hatua mbele zaidi na jinsi gani vijana ambapo wanaweza kujikwamua kupitia vipaji vyao.
Yeah.
Sawa? Kama una maoni, ushauri wowote ule kupitia kwenda kwa Adam au katika studio zetu, unaweza ukaandika maoni yako hapo chini na mimi baadaye nikayapitia, lakini pia unaweza ukanipigia simu moja kwa moja au kupiga simu ofisini moja kwa moja kupitia namba hiyo inayopita pita hapo kwenye runinga yako. Lakini pia unaweza ukatucheki Facebook, Instagram kama Jesalu Media. Lakini pia usikose kuweka maoni yako kuhusiana na swala nzima la sanaa au swala nzima la topic tulionayo leo na Mr. Adam hapa.
Yeah.
Nisikuchoshe, tuendelee na Adam. Nyimbo yako inaitwaje?
Nyimbo yangu kwa sasa ambayo ninayo na ni nyimbo nyingi, lakini nimeona nitambulishe kwanza hii. Nyimbo yangu inaitwa Wendo Wangu.
Yeye ndo wako.
Eh.
Haya, tangu umeanza kurekodi mpaka dakika hii una nyimbo ngapi?
Tangu nianze kurekodi mpaka sasa hivi nina nyimbo kama 20.
Video?
Video ninazo 2.
Okay.
Yeah.
Na hizo nyimbo zinapatikana wapi?
Nyimbo hizi zinapatikana katika akaunti ya YouTube ya POTY Media pamoja na Jesalu TV. Zinapatikana.
Okay. Na labda unafanya muziki kwa malengo gani? Yaani unafanya muziki, unafanya shows?
Show nafanya.
Unafanya.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akikuhitaji kwa ajili ya show mbalimbali unafanya.
Nipo tayari nafanya.
Mbali na music, kitu gani kingine unafanya?
Ambaye na music, kitu kingine ambacho nafanya ni dancer. Ni dancer ambaye naweza ngadansi vizuri.
Kwa hiyo kitu kikubwa kinachokuingizia kipato mpaka unapata pesa ya kuingia studio, una record na nini, ni shughuli gani? Ndio hiyo ya ku dance dance au?
Ya, ndio hiyo ya kudansi.
Okay. Basi vizuri sana. Twende tukasikilize sasa hicho kichupa. Umesema kinaitwaje?
Inaitwa Wendo Wangu.
Basi karibu utambulishe.
Ya, asante. Jina langu kama ilivyokuwa awali nilivyowaambia kwamba naitwa Adam Godwin, lakini katika jina la sanaa unaweza kaniita Mr Voice Guitar au MC POTY. Nyimbo yangu inakuja, nyimbo inaitwa Wendo Wangu na nimerekodia katika studio za Juni Monster na producer ni Juni Monster, lakini DJ anaitwa Rama K. Bila shaka utaipenda na utaiona ipo bora zaidi.
Bwana, mimi nisikuchoshe. Mimi naitwa Steven Jesalu, hii ni Bonga na Brother Steve. Twende tukaicheki ngoma hiyo, au sio? Oh, umesema ni audio eh?
Yeah. Yeah.
Twende tukaisikilize, lakini pia usikose kusubscribe, kulike, kucomment ili tuweze kujifunza zaidi, au sio?
DJ Rama K.
Monster Record.
Mr. Voice Guitar hapa. Mtamboni Rama K. We Juni Monster. Watoto wa bwani, we kuchi. Muziki unaongea. Oh mama.
Monster on the mix.
Wendo wangu maidia, natani kote wanakufagilia, usichoke kusubiria, bado kidogo wevumilia. Wendo wangu maidia, natani kote wanakufagilia, usichoke.